Karibu Teachkrest. Jina langu ni Ruth Kerubo, mwalimu wa Kiswahili na Jiografia. Nitakuwa nahodha wako leo hii. Tangamana nami. Sawa. Leo hii tunataka tuzungumzie kuhusu mawasiliano kwa kindani. Tulipokuwa tukifafanua dhana ya lugha, tuliweza kuangalia wataalamu Hybels na Weaver wakisema kwamba lugha ilikuwa ni mchakato wa mawasiliano unaohusisha vipengele tofauti kama vile mtuma ujumbe, the sender. Pia kulikuwa na mtu ambaye atapokea ule ujumbe, the receiver. Haya, kuna ujumbe wenyewe ambao ni hisia, fikra na kadhalika ambazo huweza kupashwa kwa ishara tamkwa, kitendo, picha na michoro. Na baada ya hapo mtu yule ambaye atapokea ujumbe anafaa kutuma jibu. Hivyo kuna majibu pale yanayotumwa. Haya, pia kuna nyenzo au vyombo ambavyo vitatumiwa kutuma ujumbe. Labda nataka kuzungumza na mwalimu mkuu wa shule yangu, nitatumia nyenzo ipi kuwasilisha ujumbe? Labda nina haraka, unaona, naweza kumwambia leo hii mwalimu, nahisi vibaya, sitaweza kuja shuleni. Huenda nikatumia simu kupitia labda njia ya WhatsApp, naweza mtumia barua meme. Labda nataka kuzungumza na wanafunzi, naweza kuandika chini, unaona. Hivyo hiyo ni nyenzo ya mawasiliano. Aidha pia tuna muktadha. Muktadha ni context ambapo ujumbe unatendeka. Jinsi ambavyo nitaweza, labda nimempata mwalimu mkuu nikiwa ofisini mwake, huenda tukatumia lugha ya kirasmi, lakini tukiwa pale nje, labda tumeenda ziara, tutakuwa tunatumia tu lugha ya kirafiki. Tuko uwanjani tunafanya kandanda, tutakuwa tunatumia lugha ya kawaida. Hivyo basi pia muktadha huchangia lugha ambayo utaweza kutumia, msamiati ambao utaweza kuutumia. Tutakuja kuangalia sehemu hii katika isimu jamii kwa undani kabisa. Haya, pia kuna kelele, kuna vizingiti ambavyo vinaweza kufanya usafirishaji wa ujumbe kutoka mtu mmoja kuelekea mwingine usiwe rahisi. Baadhi ya kelele huwa ni kisemantiki au kimaana. Kwa mfano kuna neno nyoko. Kutegemea muktadha ambao umeutumia, nyoko huweza kuwa ni matusi. Aidha kuna mtu ambaye anaweza tumia nyoko kwa maana ya mama. Hivyo basi kuna tofauti za kisemantiki au kimaana ambazo huweza kuleta kelele. Wakati mwingine unapata mtu ana shida ya kimatamshi, labda anasema tuseme nini, badala ya kusema jina mazingira anasema mazingara. Aseme lazima tuyatunze mazingara yetu. Mazingara ni ina maana ya mazingaombwe. Hivyo basi utakapokuwa ukimsikiza hautaweza kupata ujumbe ambao alikuwa ananuia kupasha. Utakuwa unabaki unataka tutunze mazingaombwe, uchawi na kadhalika. Lakini kadri muda unavyosonga unaweza kumuelewa. Pia huweza kuwa ni nyenzo zisizosikika, unaona, labda mtu anatumia kipaza sauti au na sauti yake haiwezi kusikika. You must project your voice ndio uweze kusikika. Huenda pia kuna harufu mbaya. Labda mtu ananuka kibeberu au ana pumzi chafu kutokana na kutopiga mswaki. Kwanza nakumbusha tukiwa pale chuo kikuu kulikuwa na watu sijui kinywa chao hunuka, sijui mbona mtu asitumie hata makaa kupiga mswaki au shubiri, unapata ananuka bana. Hivyo huweza kuwa kizingiti ili msielewane, haswa mnapoongea ana kwa ana. Huenda harufu mbaya ikawa ni kizingiti. Labda hata mko labda tuseme mjini na ni katika biwi la taka, kisha kunanuka, hamtaweza kupatana kwa sababu mtu atakuwa anashinda kipuliza hamtaweza kupatana kwa sababu tunajua kwamba unapo Mkitaka muelewane vizuri katika mawasiliano, muangalie mwenzako vizuri, msikize. Kuna mengi ambayo hutumia ishara na sio maneno. Hivyo basi unaweza kumuelewa mtu vizuri zaidi unapomtazama. Hivyo ukipata kwamba kuna kizingiti cha harufu, kinaweza kukuzuia msiweze kuwasiliana vizuri. Pia kuna mavazi yasiyofaa. Labda mimi ni mwalimu na nimeenda darasani, na tuseme kwa sababu mimi ni mwalimu wa kike, nimeenda darasani nimevaa nguo ambalo linanibana au ni sketi fupi, ama rangi za gwanda langu ziko bright, ziko shouting. Huenda ikatoa makini ya mtu kutoka kusikiza ujumbe wangu akaenda kusikiza kwingine. Hata sasa hivi ninavyofunza, upate labda kuna ninatoa filamu mahali ambapo kuna movements zinafanyika, labda nyuma yangu kuna distractions, kuna mtu makini yake itaenda na hataweza kunisikiza. Hivyo hata kutakuwa na kizingiti katika mawasiliano yetu. Ngine ni vitendo na miondoko ya mwili. Wakati mwingine tunatumia miondoko na vitendo hivi huenda visiambatane na ujumbe. Labda mtu anakuona ukiwa na maringo ama anakuona umekaa tu huko. Mtu anaona kwamba hauna ukakamavu, haujielewi ama ni nini, hivyo huenda ikawa kizingiti ama akaona labda hautamani kumsikiza, you're not interested. So huenda ikawa ni kizingiti katika mawasiliano. Pia kuna kelele inayohusu afya. Upate afya yangu imedhoofika, nahisi vibaya, sauti yangu ni hafifu, hatuwezi kwambia jamani, jambo, huenda hatutaweza kuelewana. Pia kuna mazingira yasiyofaa wala kufurahisha. Labda kuna joto jingi darasani, na ndiposa ukiwa mwalimu wakati mwingine labda ni mchana, chukua wanafunzi kule nje, sio lazima wasomee darasani. Nje wataweza kujifunza pia. Labda kuna mwanga mwingi, na labda umeandika ubaoni, wanafunzi hawezi kuona. Hivyo lazima pawe na mwanga. Pia mwanga huweza kuwa hafifu, like the lighting is very poor, so huenda pia ikawa ni kizingiti. Huenda pana vumbi, pate mtu anaanza kukohoa, itakuwa ni kizingiti. Hivyo mwalimu lazima uwajibike, labda kabla uingie darasani, hakikisha kwamba mazingira mnaposomea ama unapofunzia ni safi. It's a clean environment which can stimulate learning. Kitu kingine, huenda viti ni vibovu, watu hawajakaa vizuri, wajihisi vizuri. Huenda hiyo ikawa ni kelele. Pia kuna tofauti za cheo. Sidhani kama ni kizingiti vile, lakini kuna watu kutokana na tofauti ya cheo huenda akawa anaogopa na hawataweza kuzungumza. Labda umeweza kuona ukienda shuleni, labda kwa ajili ya kuwafunza mentorships, utapata wanafunzi wakati mwingine wanakuogopa hasa ikiwa una umri mkuu na huenda hawatajieleza vizuri. Hivyo unaweza kuwahimiza kutumia hata karatasi, uandike maswali kisha uyajibu. Pia kuna tofauti za kihadhi. Kwa mfano tunajua watu wa tabaka la juu wakati mwingi kwa sababu wana malihathi, wameweza kutembea kwingi, huenda lugha yao ikawa safi kabisa kuliko mwingine ambaye ana tajriba, na huenda wasielewane. Unaona? Ehe. Pia kuna matatizo, samahani. Pia kuna matatizo na mielekeo ya kibinafsi huweza kuathiri mawasiliano. Labda mtu ana maoni chanya kweli, hasi kuhusu ujumbe ambao unapasha, huenda hamtaweza kuelewana. Pia kuna ukosefu wa lugha shirikishi. Labda namzungumzia nyanyangu na labda hajui Kiswahili, hajui Kiingereza, mimi sijui Kisii, huenda hatutaweza kuwasiliana because of the language barrier. Hivyo basi hiyo itakuwa ni kelele. Pia kuna umri. Tofauti za umri huweza kuchangia tofauti katika Kuelewana, na hivyo lazima tuangalie hayo so kama walimu au wanafunzi kila mara tunapowasiliana. Labda tuangalie umuhimu wa mawasiliano kwa juu juu. Hutusaidia kuleta utangamano, tunaweza kuja pamoja kutokana na kuzungumza, nijieleze, ujieleze. Weza kutatua migogoro. Labda tulikuwa na shida fulani, tunaweza kutumia lugha katika kutatua migogoro yetu. Tunawasiliana. Labda tunakumbuka kule ilikuwa ni Kofi Annan kusaidia viongozi wetu kuelewana. Na hivyo tunaona mawasiliano yakiwa na umuhimu. Pia huweza kutumiwa kama chombo cha kushawishi wananchi, kumpigia mtu kura. Ili uweze kujipigia debe, lazima uweze kuwasiliana na watu. Aidha pia unaweza tumia lugha katika kujieleza. Tushazungumza. Tunawasiliana, unanipasha ujumbe na kupasha. Na hivyo basi inaweza kusaidia. Tunaweza kuangalia Kiswahili kama lugha ya mawasiliano. Kiswahili ni lugha ya mawasiliano. Kwa nini? Inatumiwa kujadili maswala tofauti haswa bungeni. Miswada inaletwa kisha watu wanaanza kuwasiliana. Unaona? Hivyo Kiswahili hutumiwa kwa njia hiyo kuwasiliana. Huweza kutumiwa katika utumishi wa umma. Kwa mfano stakabadhi zingine utapata labda zimeandikwa katika Kiswahili, hivyo zinaweza kutumiwa kama kuwasiliana. Kiswahili kinaweza kutumiwa katika uchapishaji wa vitabu. Kuna vitabu vingine hata vimeweza kutafsiriwa kama The Treasure Island, tunapata kisiwa cha hazina, The Animal Farm, shamba la wanyama. Hivyo tunaweza kutumia Kiswahili kupashana ujumbe kwa kupitia njia ya uandishi na uchapishaji wa vitabu. Pia inaweza kuwa magazeti, majarida na kadhalika. Pia hutumiwa kama chombo cha kufanikisha utafiti. Tutakuja kuangalia hii katika Kiswahili katika utafiti. Na pia hutumiwa kama chombo cha kuwasilisha ujumbe haswa kwa vyombo vya habari. Naam. Katika somo lijalo tutaweza kuangalia mawanda ya mawasiliano na aina za mawasiliano. Natumai umeweza kujifunza. Ni hayo tu kwa sasa, hadi wakati mwingine, kwa heri.